Asante sana shangazi, habari za usiku wana space. Pia nitungulize shukrani za dhati kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kama tunavyosema, hatutatoka hapa tulipo, lazima katiba mpya ipatikane, na katiba mpya si takwa la wanasiasa, na haiwezi kuwa katiba mpya kama itakuwa takwa la wanasiasa au takwa la watawala.
Sawa sawa.
Haitakuwa katiba bora zaidi kama itakuwa ni katiba tutakayopata kwa njia za kupewa kama fadhila. Haitakuwa katiba mpya hiyo, bali itakuwa ni katiba ya watu wachache ambao wameamua kukaa na kugawana vyeo. Shangazi, niliwahi kusema hapo nyuma kama taifa niliwahi kusema kitu kimoja hapo nyuma, na hususan nilizungumza kipindi ambacho imeruhusiwa mikutano ya hadhara, nikasema tulikuwa na mada inayozungumzia kuruhusu mikutano ya hadhara. Je, kunaweza kukawa na mchango katika kupatikana katiba mpya? Nilichangia na nafikiri rekodi za Hansard zetu zitakuwa zina rekodi yangu vizuri. Nilijaribu kuzungumzia swala la nafasi ya mikutano ya hadhara na mchakato wa rasimu ya Jaji Warioba na ukusanyaji wa maoni na pale tulipokwama. Lakini nataka nisisitize kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikisisitiza kwa muda mrefu sana. Kama taifa hatuna changamoto pekee za kisiasa. Rais tulionaye yeye anaamini taifa lina changamoto za kisiasa peke yake, na ndio maana amewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anajaribu angalau kwa kutengeneza mazingira, mimi nayaita mazingira ya kurubuni wanasiasa, ili kuingia katika mtego wa kukwamisha mchakato wa katiba mpya.
Ndio. Ndio.
Hili liko open kabisa na nililizungumza na mimi nilideclare interest kabisa kwamba maridhiano yanahitajika katika taifa.
Ndio.
Maridhiano lazima iwe well organized.
Ndio.
Sawa, kuna mtu alikuwa anapiga kate simu hapa. Halo shangazi.
Ndio maana nilikuwa nashangaa. Nakupata Abdul Karim, karibu sana.
Mchakato wa kwenda katika maridhiano lazima uwe ni mchakato ambao umejikita katika msingi mkuu wa wananchi, kwa sababu tunachokipigania ni mamlaka ya wananchi. Hakuna usiri katika mchakato wa maridhiano ya wananchi. Lakini pia lazima kuwe kuna mambo ambayo tunaridhiana. Niliwahi kuzungumza, nalitilia mkazo hili kwa sababu hata leo mada ya leo inatokea huko. Ni hivi, maridhiano baina ya pande mbili yanatokana na sababu kuu kwamba watu walihitilafiana, na kuna maeneo ambayo walihitilafiana ambayo lazima tukubaliane haya mambo, pande zote mbili zinakubali haya ndiyo yaliyotufikisha tukafika sehemu tukawa tunachinjana, tukawa tunafika sehemu tunafungana, ikawa tunafika sehemu tunawindana, ikawa tunafika sehemu tunabambikiana kesi za money laundering, uhujumu uchumi, mambo kadha wa kadha. Lakini mbaya zaidi, ikafika sehemu nchi ikafutwa na kupokonywa uchaguzi zaidi ya mbili. Kuna mambo ambayo yalipelekea tukafika huko. Sasa kwa kuwa kila mmoja baina yetu sisi katambua huko sio kuzuri, ya moyo akakiri kwamba haya mazingira tuliyofika kama taifa si mazingira bora. Kuvaa tisheti ya katiba mpya ni uhaini katika taifa. Kuonekana una itikadi za chama cha demokrasia na maendeleo au chama cha upinzani chochote, we ni muhaini katika taifa. Katika mazingira ya namna hii, pande zote zinakiri kwamba ni mahali pabaya zaidi kuliko hatujawahi kufika kama taifa. Mnakiri na mkiwa na nia njema ya kutafuta maridhiano. Kwa msingi mkuu wa maridhiano lazima uwe wananchi. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao sasa hivi, na mada yetu inazungumzia swala la maslahi ya vyama vya siasa.
Ndio.
Je, maslahi ya vyama vya siasa ndio ya wananchi?
Sawa sawa.
Ukiangalia kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, ukiangalia imeelezea lengo na madhumuni ya vyama vya siasa kushika dola. Inashikaje dola?
watakuwa na mambo mbalimbali. Sasa kuna vitu ambavyo vinatia ukakasi kidogo.
Ndio.
Je, hivi vyama vya siasa vinajinasibisha na sera za wananchi?
Sasa
Vinaumizwa na sera za wananchi? Vinaamua maamuzi yake kwa msingi wa kuzingatia wananchi? Ndio nikakumbushia kwamba shangazi, halo,
kwa ehe, ehe. Ndio kulikuwa na swali nitaka nikuulize, ile amaliza kwanza, nitakuuliza hapo hapo. Maliza kwanza lakini hoja yako.
Umenitoa kidogo, ngoja nirudi. Kwa hiyo
Nilikuwa nataka nikuulize, ulikuwa unasema kwamba lazima ijikite katika sera yake, sera ya chama cha chochote cha kisiasa inabidi ijikite katika mahitaji ya wananchi. Je, inajikita hapo? Hiyo ndio swali ya kujiuliza. Ndio ulikuwa unasema kuhusu sera ya chama cha kisiasa.
Lakini sio sera tu shangazi, imani na kuishi.
Ndio, ndio,
Yaani sio sera tu, unaweza ukawa na sera lakini uiishi, kwa sababu tunaichukia. Niliwahi kuzungumza hapo nyuma, tuliwafukuza wakoloni kwa sababu sio walikuwa hawajengi mabarabara. Niliwahi kusema tuliwafukuza wakoloni sio kwa sababu walikuwa hawajengi mashule. Tuliwafukuza wakoloni sio kwa sababu walikuwa na rangi zao nyeupe. Tuliwafukuza wakoloni kutokana na matendo yao dhalimu. Kwa hiyo vyama vya siasa hatuwachukii CCM kwa sababu ya rangi zao za kijani. Tunawachukia CCM kutokana na dhulma, uonevu na kuacha kusikiliza wananchi na kuamua kuona wao ndio wana hati miliki ya nchi na wanaweza kaamua lolote katika taifa letu. Sasa kumekuwa na mdahalo sasa hivi mtandaoni, kwa sababu lazima tuyazungumze ambayo yako mtandaoni, na haya ndiyo yamepelekea nafikiri hata mada ya leo inazungumzia hivi vyama.
ndio,
Tutashauri kwamba hivi vyama lazima vijikite katika mazingira ya kutetea na kujinasibisha na sera za wananchi, na maamuzi yao yote yawe madogo yawe makubwa, yawe long term or short term, lazima yazingatie matakwa ya wananchi, kwa sababu ya principle namba 1, the capital of politician depending much on people. Mtaji wa wanasiasa ni watu. Hakuchaguliwa mtu kuwa mbunge kwa sababu ana hela nyingi sana. Hakuna mtu mwenye hela ya kuwalisha Watanzania au wapiga kura waliompigania katika jimbo lake. Hawa wana uwezo wa kutoa hela za matumizi au wakapata nafasi. Walitoa kwa sababu wana imani na falsafa, itikadi na sera za chama husika. Sasa lazima niseme kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye ataacha maoni ya wananchi, ataacha kufuata matakwa ya wananchi na akajiona bahati nzuri au bahati mbaya, wanasiasa na viongozi wanaamini kabisa kwamba wakipata mamlaka wao wana akili nyingi kuliko wananchi, hivi vitu havikubaliki. Na hivyo vyama au kama kuna chama au taasisi yoyote inayeacha maoni ya wananchi haitakuwa salama. Mimi kwangu naamini katika chama ambacho kinafuata matakwa ya wananchi, kwa sababu hata katika mapigano yetu, ndio maana nimejaribu kuuliza swala moja, ni hivi: je, rais aliyoko madarakani anaamini anatafuta maridhiano ya taifa au maridhiano ya wanasiasa wenzake? Maana kuna watu wako uhamishoni. Niliwahi kuuliza hapo nyuma, kuna watu ambao sio wanasiasa, sio watu wa namna gani, lakini wako uhamishoni. Hawa watarudi kwa utaratibu upi? Lakini pia kuna taasisi ambazo zilizuiwa kufanya kazi kipindi cha nyuma. Tuna NGOs zilikatazwa, zikaundwa sheria kandamizi ambazo mpaka leo hii ukiangalia hakuna sheria, bado zipo na hizi hazifanyi kazi, na zote hizi zilikuwa zinapigania. Kwa hiyo katika mustakabali wa kutafuta maridhiano ya taifa, mi nafikiri kila taasisi, kila engo inatakiwa iguswe. Niendelee kusema kitu kimoja. Kumekuwa na filimbi nyingi za kumpongeza sana mama, anaupiga mwingi sana, na safari hii filimbi zinapigwa pande zote mbili.
ndio,
Sasa hivi kumekuwa na vita ya kugombania mama wa kwetu, mama wa kwao, hawataki tumsifie mama. Sasa vitu vya namna hii ukiviangalia, mimi kwa kiufupi sioni alichokifanya ambacho mimi naweza nikasimama nikasema kwamba ni kitu cha msingi sana katika taifa. Kwa sababu gani nakwambia shangazi?
ndio,
Ni hivi, alichokifanya ni kupandisha vyeo waliotuumiza. Wengine wamekuwa ma DCI, wengine wamekuwa ma IGP, wengine wamekuwa majaji, wengine wamehamishwa vituo vya kazi na kupandishwa vyeo. Lakini Kumwachia kiongozi eti mama namsifia rais kwa sababu kaachia watu waliokamatwa kwa, anajisifu kuachia watu kwa kesi za kubambikiziwa, sheria mbovu, sheria kandamizi zilizopelekea watu hawa kufungwa zipo pale pale. Ukiangalia mifumo ya kiuchumi, watu wanaendelea kuumizwa, watu wanaendelea kuhamishwa katika nchi hii. Kuna Wamasai Ngorongoro mpaka sasa hivi, wengine wameumizwa, wengine wako wamehamia nchi, wamekimbia nchi kwa sababu ya masuala ya Loliondo. Ukienda Mbarali, sheria bado za statistics ziko pale pale. Masuala ya kiuchaguzi ukiangalia leo hii, mkurugenzi wa uchaguzi aliyechaguliwa anachaguliwa kwa sheria zile zile, utaratibu ule ule. Rais ameruhusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara iko kisheria, haiwezi kuwa ni favor. Kwa katika mazingira yaliyopo watu walikamatwa na hoja ya msingi watu wanaosifia kwamba mama amefanya mambo makubwa, analeta utengamano katika taifa, wanasema amewaachia viongozi wa kisiasa. Hivi jamani, tuulize swali, viongozi waliokamatwa kwa kesi za kubambikiziwa, watu walioingia kwenye kupambana na mfumo dhalimu yani focus yao kubwa ilikuwa ni nini? Target yao kubwa ilikuwa ni nini? Target yao kubwa ya kuingia katika mapambano ya kupinga mfumo dhalimu, uonevu, manyanyaso, sheria kandamizi katika taifa lilikuwa ni kupinga na kuhakikisha ili taifa linapata uhuru. Kwa hiyo katika kupigania hayo mambo yote, kama mwanaharakati na kama mwanasiasa ambaye unaamini katika siasa za mageuzi na mapambano ya mabadiliko, kukamatwa, kupewa kesi, kuhujumiwa, kutishiwa kufa, kuumizwa, kuteswa, kunyanyaswa, yote na kufilisiwa ni sehemu lazima uyajue ni matokeo yatakayotokea katika kupambania haki. Kwa hiyo kuachiwa wakati sheria kandamizi ziko pale pale hakuna maana yoyote, hakuna faida yoyote. Hata kifungo chako kinakuwa hakina maana yoyote kama sheria ziko pale pale, uonevu uko pale pale, dhulma iko pale pale. Kama leo hii tunasubiria fedha ya rais ndio aamue nani aachiwe, na rais anajisifu na sisi tunapiga makofi. Rais anasimama katika mkutano wa hadhara anasema, mdogo wangu aliniomba arudi, nikamwambia arudi, akaniambia nina kesi, nikamwambia nitafuta. Alafu tunasema tunapigania, tunaamini bado kwamba rais anasimama anasema kwamba atafuta kesi, na tunataka tuamini kwamba hata mihimili anajustify kwamba muhimili wa mahakama, muhimili wa bunge unaamuliwa na yeye, akiamua linakuwa, na sisi tunajisifu kwamba mama anajitahidi, tutafanya nini? Hatuko hapa kuclash au kubeza, lakini tunasema hivi, lazima tufocus mambo ya wananchi, lazima tuwe wazi, lazima tuende na ajenda za wananchi. Hawa watu wametuumiza sana, wametutesa sana, na sisi tumekubali kuteswa, sio kwa sababu hatuna damu, hatuna maumivu. Tumekubali kuteswa ili taifa lipate mageuzi, lipate mabadiliko, tupate katiba mpya ya wananchi ambayo italeta mfumo ambao hatutaki mtu atuagize, hatupe kama fadhila na ajisifu kutupa kama fadhila. Kwa kweli shangazi, inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa sababu tunapoteza focus. Tulishasema hawa jamaa hawana ajenda. Mimi niliwahi kusema hapo nyuma shangazi, ajenda ya Chama cha Mapinduzi iko wazi.
Ndiyo.
Wamepambana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wanaharakati kwa muda mrefu, lakini wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua sisi wanaharakati na vyama vya upinzani tunaaminiwa na wananchi kwa sababu ya kusimamia misingi ya haki, kupinga dhulma, manyanyaso. Sisi ndio imani iliyopo. Si hatuna hela kuliko CCM, hatukusanyi kodi kuliko CCM. Hii imani tulionayo lazima tuilinde kwa gharama yoyote, tusiwe wepesi wepesi. Lazima tuilinde kwa sababu ndio imani tulionayo. Ndio maana wenzetu wamekuja na mikakati mingi, mikakati ya kwao mingi sana wamekuja nayo. Mojawapo ya mikakati ni kununua wabunge, kununua viongozi wa upinzani. Lengo ni kutupotezea imani kwa wananchi, ili wananchi wakate tamaa na vyama hivi. Sasa tukiichezea hii imani, tukiamini kwamba sisi ni wajanja sana, wana inaonekana tumefika katika kiwango ambacho mtu ukikosoa misingi, watu wanatoka nje ya misingi, unaonekana adui. Sasa hivi zimeanza kuzuka, kuna vijana wengine wapumbavu wanaanza kubeza harakati. Oh, haya mambo ni harakati, tuacheni sisi. Jamani, hii nchi inahitaji ukombozi. Hakuna mtu ambaye yeye na baba yake unaweza kuikomboa nchi. Hii nchi inahitaji muunganiko wa watu wote, wanaharakati, wapaza sauti wote wapambane kwa pamoja, waungane. Kila mtu atambue nafasi na umuhimu wa mwenzake katika kupambania taifa. Hakuna mjanja kuliko mtu mwingine. Mwanaharakati Bora, mpinzani bora, kiongozi bora, mtu mwenye sifa za uongozi anathamini mchango wa kila mmoja wake, lakini katika kuheshimu misingi. Kwa mimi niendelee kusisitiza shangazi, kiukweli ni mambo ya kufadhaisha sana kuacha maoni ya wananchi katika hii script inayoendelea ya maviziano.
Sawa.
Mimi nataka niwaambie
Maridhiano au maviziano? Ni sorry.
haya maviziano haya ya kuviziana viziana haya wanaoviziana viziana, tutasema tu
Umesema Sawa.
we are ready to pay the price of this. Hatujaingia kwenye haya mapambano kwa sababu tunabahatisha. Tuko serious, tunataka, na panapotokea kupongeza tunapongeza, panapotokea kukosoa tunakosoa, na wale wanaokosolewa wasitulazimishe tuwaone vile wanavyotaka tuwaone. Lazima tuwaone vile sisi tunavyotaka kuwaona. Tukiwaona wanakosea lazima wawe wavumilivu. Tunasema political tolerance, political wisdom, lazima wawe na vitu hivyo. Haiwezekani ukikosolewa pale katika mienendo yako inayotia mashaka, mienendo ambayo watu hawaielewi, wewe unashupaza shingo na kujiona kwamba unataka kuambia watu waache. Wewe inakuhusu nini? Haya ni ya kwetu. Lakini hawa unaowaambia ni ya kwetu ndio ambao wanachanga kila siku na kupaza sauti kuhakikisha kwamba tunatoa watu. Kipindi cha Magufuli watu walipewa kesi. Kesi zile zilivyoendeshwa watu wakaambiwa, wakaonekana wamepigwa faini, watu wakachanga. Katika mazingira ya namna hii ambayo viongozi waandamizi wananunuliwa kama hao COVID-19 akiwemo akina Halima Mdee, mnawalazimishaje wananchi waamini mienendo ambayo hawaikubali? Wakiona kuna mienendo inayotia mashaka, waruhusuni watie mashaka kwa sababu kazi ya vyama vya siasa ni kuandaa viongozi walioshiba itikadi, falsafa, walioelewa miiko ya uongozi na maadili, ambao hawawezi kununuliwa ovyo ovyo. Sasa inapotokea kwa sababu binadamu hawatabiliki, waruhusuni watu watie mashaka katika mienendo. Sababu kuna siku shangazi Kigogo aliwahi kuzungumzia issue ya Halima Mdee, ukiangalia hapo nyuma, akamwambia wewe na wenzako mna genge la kwenda bungeni kuapishwa.
Ndio.
Akawaaminisha watu Twitter kwamba mimi chama changu kinaniamini sana, wewe ndio hiyo. Tukashangaa naapishwa Dodoma. Kwa hiyo wananchi wanapotia mashaka wameumizwa vya kutosha, wameona mienendo na mbinu mbalimbali zinazotumika na chama tawala kuhujumu hizi harakati. That's why tunauliza, mbona hii mienendo jamani hatuielewi elewi? Inawezekana kuna nia njema nyinyi mnayo, na sisi hatuna mashaka na viongozi wetu wana nia njema. Je, mna uhakika gani kwamba hawa jamaa wengine wana nia njema? Sisi hatuioni hiyo nia njema kwa sababu matendo yao. Hivi tutaiaminije nia njema? Kingai aliyempa kesi ya ugaidi Mbowe anapandishwa cheo kuwa DCI. Mahela badala ya kuwa mahakamani anapandishwa cheo. Yule aliyepokonya hela za uhujumu uchumi yule nani tu tunamtaja na jina Biswalo anapandishwa cheo. Katika mazingira ya namna hii mnataka tuwaamini hawa watu? Watu ndio wanatia mashaka ambavyo vizungumza. Wanazungumza lugha za maridhiano, lakini ukienda katika uhalisia wa matendo yao ni vitu viwili tofauti. Wanazungumzia swala la kuleta mabadiliko na kuleta umoja wa kitaifa, lakini hatuoni hiyo nia njema kimatendo. Sheria kandamizi bado ziko pale pale, hakuna sheria yoyote. Rais naye analalamika, sisi tunalalamika. Maovu yanaendelea, watu wanafukuzwa ndani ya nchi. Tumeona watu Ngorongoro wanafukuzwa, machinga wananyanyaswa katika nchi hii. Kwa hiyo shangazi, nisisitize,
Ndio.
haya ni maviziano, na bahati nzuri ukweli una sifa tatu.
Yaani ya kuviziana viziana.
Maviziano hayo. Ukweli una sifa tatu shangazi. Tutatumia nguvu kubwa sana kuupinga, lakini ukweli unauma.
Ndio.
Na ukiona unaongea ukweli watu wanawaka moto, ujue ukweli unaingia. Ndio dawa ya ukweli. Ukiona unashambuliwa sana, watu wanatoka nje ya hoja, wanakwambia kwani na wewe kwani wewe mwana Chadema? Haya mambo hatufanyi kazi na wanaharakati. Wewe jua tu kabisa hapo dawa inaingia. Lakini kwa sababu ukweli una sifa ya pili, haukubaliki, watu watajaribu kuficha ficha, watajaribu kutumia kila mbinu. Ndio hizo, utazimwa mdomo, utatukanwa, utadhalilishwa, utaambiwa wewe njozi, wewe utatumika, wewe unafanya nini, unatumiwa na mabeberu, unafanya nini na nini. Huo ndio sifa ya ukweli, watu wanajaribu kuuficha. Lakini sifa ya tatu ya ukweli unadhihiri. Kwa ni swala la muda tu. Sisi tunaonekana tunaongea, tunapiga kelele, haya mambo tutayaona, kwa sababu sisi wenyewe tunataka taifa hili tuishi kwa amani, lakini katika njia proper. Tanzania ndio nchi pekee ambayo tutapewa katiba kwa fadhila, na hiyo nchi ikawa bora.
Yaani waliokosewa, waliochinjwa, walioumizwa, waliofilisiwa ndio wanabembeleza. Haya mambo shangazi, tuna reference. Tanzania sio sawa na Kenya. Kenya wakati wanakwenda kwenye ile revolution yao ya kupata katiba hawakuwahi kupata hata mifano. Sisi tuna Zanzibar hiyo hapo na Maalim Seif anashinda chaguzi kila siku ya nusu mkate. Wana tutakupa nchi, tuunde tume ya pamoja ya uchaguzi ambayo ina wajumbe huku na huku. Mwisho wa siku tunayaona ya kususia uchaguzi wa 2015. Hawa watu hawana nia ya kutoa nchi hii kwa njia hiyo ambayo tunataka sisi tuaminishane. Hawana hiyo nia na haitakuwepo. Maneno yangu yakae katika Hansard, lakini utakatifu huo, hawa ni mashetani, hawa ni watu ambao wamejichimbia na wako tayari kuumiza yoyote, kuua yoyote, kuhakikisha kwamba wanabaki madarakani. Na ndio maana nasema hayo sio maridhiano, hayo ni maviziano. Na kwa sababu gani ni maviziano? Kwa sababu hayana msingi wa wananchi, na ndio maana yamezua gumzo kwa wananchi, na hii mienendo wananchi wana question, hawana imani nayo. Nisisitize, muda ni rafiki, utatupa majawabu sahihi juu ya hii mienendo, lakini niwahakikishie, kuijenga heshima ni gharama kubwa sana. Kujenga heshima kunachukua muda mrefu, lakini kuibomoa heshima ni dakika chache. Faraja kubwa na ya pekee tunayojivunia wanaharakati na wapinzani, ambayo tuwe nayo makini kwa kila mmoja aifikirie kwa jicho la tatu, ni kwamba tuna imani ya wananchi. Wananchi wanatupenda kwa sababu ya misimamo yetu, wananchi wanatupenda kwa sababu ya itikadi zetu, wananchi wanatupenda kwa sababu tunasimama katika misingi. Na Mwalimu Nyerere alisema mtu yeyote atakayepuuza maoni ya wananchi au chama chochote kitakachopuuza maoni ya wananchi kitapigwa pigo ambalo hakitasahau. Hawa Chama cha Mapinduzi mnaowaona wamepuuza kwa miaka 60 ya uhuru maoni ya wananchi. Wao wanachokitaka ni kitu kimoja tu, tukose wote. Yaani wanataka watupotezee tu imani kwa wananchi, ili sasa wao wananchi wasifanye nini, wananchi wasifanye nini. Kwa mimi niendelee kusisitiza, tuilinde heshima tuliyoijenga kwa muda mrefu, kwa gharama kubwa. Tumepoteza ndugu zetu, tuna wajane, tuna watu ambao mpaka leo vilema, kuna watu wamefilisiwa, kuna watu mpaka leo wako jela wengine, kuna watu wengine wako nje ya nchi hawajaonana na wazazi wao zaidi ya miaka zaidi ya 8 sasa hivi wanapambana, wengine miaka 20. Haya mageuzi hatujaanza leo, wameanza babu zetu mpaka sisi tumeyarithi. Lazima tuyalinde kwa gharama yoyote ile, tuwe makini, tupambane. Hawa CCM hawatotoka katika njia ya rahisi. Lazima tuwe imara, tuwe na misimamo, tuwe na misingi, tujenge taasisi ya wananchi, ndio wawe wenye nchi, isiwe watu kundi la watu wachache. Viongozi wangu, rai yangu kwenu, kuwa na cheo hakukufanyi uwe na akili nyingi zaidi kuliko wasio na cheo. Tusikilize, tuendelee kupambania katiba mpya, tusiingie kwenye mtego wa Chama cha Mapinduzi kudhoofisha harakati hizi na harakati za kupambania katiba mpya. Mimi yangu ni hayo. Aluta continua, mapambano lazima yaendelee, hakuna kurudi nyuma, no surrender, no retreat.